Ambacho tunachokiahidi kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa serikali ya awamu ya sita ni serikali ya matokeo, si bla bla maneno, tutahakikisha miradi hii inakamilika kwa wakati, wanamsomera waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maelekezo mengine ambayo umetupa si kuwapatia maji tu wananchi wa Msomera, tuwapatie maji ya kunywa, lakini pamoja na mifugo yao. Kupitia Wakala wa Maji Vijijini RUWASA tunakwenda kuchimba bwawa ambalo litakuwa na uwezo wa kuhifadhi maji lita milioni 700, haijawahi kuchekea. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatua za manunuzi tumeshazikamilisha na mkataba tumeshausaini, mkataba tumempa mkandarasi kwa ajili ya kuanza hii kazi, na tumeshatuma milioni 300 ili kazi ianze kwenda, na wahandisi wote wa makao makuu wizarani wapo hapa.
Kama ambavyo tulielekezwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba zoezi hili linakwisha kwa wakati. Wizara yangu ilipokea milioni 321 kwa ajili ya kufanya kazi ya mpango wa matumizi ya ardhi katika eneo hili. Mpaka sasa tunapoongea, jumla ya michoro 11 imeshakamilika, michoro mitano tayari na viwanja 14,250, na katika hivyo viwanja 5,250 tayari viko kamili. Lakini katika kila eneo A, B, C, D, E mpaka E kama ilivyopangwa, kila eneo litakuwa lina shule ya msingi, shule ya sekondari, litakuwa na huduma za jamii kama walivyosema, vituo vya afya kwa maana zahanati pia itakuwepo. Na pia tumeweka msisitizo pia kuhakikisha maeneo yanabaki ya hifadhi, na kama walivyokuwa nakuja umeona kuna eneo limetengwa kwa ajili ya hifadhi, na tumetenganisha matumizi kwa ajili ya makazi, kwa ajili ya ufugaji na kwa ajili ya kilimo. Na hatutarajii tena katika kijiji hiki waingiliane katika matumizi. Na katika upimaji wa viwanja vile 5,000 na vilivyopimwa, kila kiwanja kimoja kina gharimu karibu shilingi 61,000. Lakini kwa mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Rais wetu, viwanja vyote vile watapewa bure kama ambavyo mmeelekeza, lakini kila eneo lililotengwa litatumika kama lilivyotarajiwa. Kwa hiyo tunatarajia kijiji hiki kiwe cha mfano, na kama kutakuwa na vijiji vingine basi watakuja kujifunza hapa. Kwa hiyo tulichokifanya kama wizara ni kuhakikisha mpango wa matumizi bora unakamilika hapa. Lakini nitoe rai tu, eneo hili Mheshimiwa Waziri Mkuu ni zuri sana, lina miti mingi ya kutosha. Niombe kijiji hiki cha hapa waweke utaratibu wa namna ya kuvuna kuni. Tufanye kwa kufanya ile kukatia, kupruni, tusikate miti ovyo. Eneo lenu ni zuri. Kama ni nyumba inajengwa kama ambavyo mfano umeonyeshwa, miti yake bado ipo. Utapata uwanja mdogo mzuri, lakini usikate miti yote. Wekeni utaratibu wa kuvuna miti kwa maana ya kupruni, kukata tu, kupunguzia majani na sio kukata. Eneo lenu litakuwa zuri, litaendelea kuwa na mvua, na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan atakapokuja kuona kijiji hiki akute kiko kama kilivyo hivi sasa, kwa maana mazingira mtakuwa mmeyatunza.
Mama Samia naye tunamsalimu kulingana na hizi miradi yote ambayo tuletea ndani ya kijiji chetu hichi cha Msomera. Nafikiri kijiji chetu cha Msomera kilikuwa kiko nyuma sana kimaendeleo, lakini nafikiri kwa wakati huu sasa hivi kimepaa, kiko juu zaidi. Na tunasema Mheshimiwa Waziri, tunasema karibu sana, na tunawakaribisha wananchi wenzangu ambao walioletwa huku, kwa tunawakaribisha sana, kwa sababu kwa kuja kwao huku wanakuja kutuletea neema kubwa. Mheshimiwa Waziri, sisi pamoja na wananchi wenzangu tunafurahi sana baada ya kuona majengo haya ambayo yanajengwa hapa sasa hivi, kuanzia shule ya sekondari, shule ya msingi pamoja na madarasa mengine ambayo yanakarabatiwa ya shule yetu ya msingi iliyokuwa hapo kule.
Kijiji cha Msomera kwa kweli kilikuwa kiko nyuma kama walivyosema wenzangu, lakini sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba naamini kabisa kwamba mkoa, wilaya na tarafa zote naamini sasa zitaiga Msomera. Kwa hivyo tunamshukuru wewe Waziri Mkuu pamoja na serikali yetu sikivu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli hatuna cha kumpa ila Mwenyezi Mungu amzidishie umri mwingi na amzidishie fukara nyingi, ili atuweze kutuzidishia yale ambayo bado hayajakamilika yaweze kukamilika.
Mimi niseme tu namshukuru Mungu kwa neema hii ambaye imetokea kwa wakati hii au kwa wakati huu.
Kila jambo na wakati wake. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutujali na kuchagua kijiji cha Msomera kupaisha kuwa kijiji kinachosikika katika dunia, maana nasema ni dunia, ni jambo la baraka sana. Hili sio swala la laana, ni swala la baraka. Serikali nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa katika kijiji cha Msomera ni jambo la baraka na Mungu ataendelea kuonekana.